Mtazamaji wa MCL Digital, Dada na Kitaa kwa siku ya leo iko maeneo ya Kimara na tumekuja kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya ardhi kujua madhara hasa ya kujenga kando kando mwa bonde. Na kama unavyoona pembeni yangu ni mto, lakini kabla ya kufikia hapa mto huu ulikuwa ni mfereji, lakini tumejaribu kuzungumza na Watanzania wanaoishi maeneo haya, wamesema basi hawajui madhara.
Mimi sifahamu kitu, naomba mimi ni pangine kama kuelimishwa nielimishwe.
Kinachohitajika ni elimu kwa wingi kwa Watanzania hawa ili waweze kufahamu nini hasa cha kufanya pale wanapojenga maeneo ya bonde na ili kuepukana na adha ambazo zinatokana na athari za kujenga pembezoni mwa bonde. Jina langu ni Elizabeth Joakim, lakini nyuma ya kamera ni Gustav. Twende basi.
Kabla hujanunua eneo lolote lile ambalo lipo kwenye bonde au ambalo lipo kwenye bonde, kuna procedure ambazo unataka ufuate. Procedure ya kwanza ni either umfuate mtaalamu ambao wa mambo ya ardhi ambaye anaweza kufanya utafiti wa eneo ambalo unataka kununua, ambaye au ufuate procedure hizo ambazo angezifuata mtaalamu wa ardhi uzifuate mwenye binafsi, ambazo kama unafanya mwenye binafsi, cha kwanza unatakiwa uende halmashauri wakakupe master plan ya hilo eneo, kwamba hilo eneo limepangiwa kwa ajili gani, na kama ni bonde basi utaambiwa hilo eneo ni eneo la bonde. Na kitu cha pili ni serikali za mitaa. Serikali za mitaa wanatakiwa ufahamu taarifa za hilo eneo ambalo unataka kulinunua. Cha mtu mwingine ni mjumbe, pia anapaswa upate information kutoka kwa mjumbe. Na mtu wa mwisho ni majirani zako.
Umetaja wataalamu wa ardhi, halmashauri, serikali za mitaa, mjumbe pamoja na majirani. Hawa watu wana kazi gani hasa?
Halmashauri kazi yao kubwa ni kuandaa, wanaandaa tuseme wana master plan za maeneo tofauti tofauti. Hivyo ukiwa umeenda halmashauri na ukaeleza eneo lako, watakwambia matumizi ya hilo eneo, kwamba hilo eneo limetengwa kwa ajili ya kazi fulani, kwamba limetengwa kwa ajili ya makazi, limetengwa kwa ajili ya shule, limetengwa kwa ajili ya sehemu ya kuzikia watu, limetengwa kwa ajili gani. Ukinunua tu eneo tu, madi ni eneo tu, unaweza kununua eneo ambao ni kama hivyo bonde, kwamba ile eneo ambalo unataka kununua tayari ni eneo la bonde. Kwa hivyo hupaswi kununua kwa sababu ile eneo ni la bonde. Kwa hivyo kuna procedure ya kila jambo unatakiwa ulifanye. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya halmashauri, wanakupa hiyo matumizi ya eneo. Ukija kwa serikali ya mtaa, serikali ya mtaa hausiki kwenye masuala ya manunuzi, ila serikali ya mtaa anatakiwa apewe taarifa ya kutaka kununua eneo husika. Pale utapata information ya nani anamiliki hilo eneo, lina disaster aina gani, kuna shida gani kwenye hilo eneo ambalo inaweza katokea. Kwa mfano, eneo hilo linajaa maji. Unaweza ukaja kununua eneo ambao ni katikati ya kipindi ambacho ni cha jua kali, ukajikuta kwamba eneo ni nzuri, lakini kadri siku za mvua zinapokuja kunyesha, kipindi cha masika kinapokuja, mvua inapokuwa kali, eneo lote linajaa maji. Lakini serikali ya mtaa itakuwa na taarifa kuhusu hilo eneo. Hiyo tunaongea serikali ya mtaa pamoja na mjumbe na majirani kwa ujumla, ambao pia majirani watakupa taarifa mbili: mmiliki anaomiliki hilo eneo ni huyu ambaye anakuuzia au sio.
Kwa ujumla.
Sasa hapo tunapokuja kwenye masuala ya mabonde, kuna sheria zake, sheria za kuishi kwenye mabonde. Yaani sheria za, hakuna sheria ya kuishi kwenye mabonde of course, ila nataka kusema kwamba sheria za maeneo ya bonde. Kuna distance ambayo unataka mwisho wa eneo lako na bonde inabidi ifanane. Kwa hivyo ina approximate something like 15 meters, mita 15 kutoka kwenye bonde, kutoka kwenye bonde mpaka kwenye nyumba, ambao watu wengi hununua tu kwa sababu wanaona tu ni eneo, wananunua wanaona kama eneo la wazi. Hakuna mtu ambaye anamiliki bonde zaidi ya serikali. So ukinunua maeneo ya bonde, mtu anatakiwa awe very careful yani. Lazima awe mtu achukue tahadhari kubwa, kwa sababu ni rahisi kununua ambao sehemu ambao si ruhusa. Kwa mfano kinachoendelea hata sasa hivi, maeneo ambayo yanarasimishwa, huwezi kampuni karasimisha eneo ambalo lipo kwenye bonde, kwa sababu maeneo yenye bonde hayapaswi kukaa makazi. Na mtu yote ambaye anakaa kwenye bonde, yeah, ikitokea disaster, kwa mfano labda nyumba yake imeharibika, serikali haitokuwa wajibika kwenye kumpa fedha, si ndio, za malipo ya ule uharibifu uliotokea, kwa sababu ya yeye mwenyewe amekiuka sheria, yupo nje ya sheria.
Kwa hivyo hatakuwa mtu ufahamu kabla hujahamia sehemu ambayo ni bonde, unatakiwa kwanza upite hizo procedures, halmashauri upite, serikali za mitaa, wajumbe pamoja na
Unajua kuna watu wengine ni tuseme ni wagumu kuelewa, labda baada ya kupata kitu ambacho anakihitaji anakiuka, anaenda tofauti na vile ambavyo inatakiwa afanye. Kwa mfano, labda nachotaka kujua hapa, yaani pointi yangu ni madhara gani ambayo yanampata yule mtu ambaye amekiuka na kwenda kuishi sehemu yenye bonde.
madhara ya watu wanaoishi kwenye mabonde ni mengi sana. Rahisi la kwanza nimeshaliongelea kwamba huyu mtu hawezi kulipwa endapo anapata matatizo, kwa sababu anafahamu yupo kwenye shida. Yaani tayari anajua hii ni shida alafu anaishi nayo. Maana huyo mtu amekiuka sheria. Maana huyo mtu hawezi astahili kupewa hata kipaumbele chochote kile. Cha pili, madhara mengine ya kukaa maeneo haya, si ndio? Ni kwamba ni rahisi kufanya zile land destruction ni rahisi kutokea kwenye haya maeneo, kwamba kuna landslides, maeneo kuteleza, maeneo ya bonde yana udongo ambao unateleza, udongo kumong'onyoka, si ndio? Ule udongo kumong'onyoka inaweza kusababisha nyumba hata ikaanguka na vitu vingine, kwa sababu ukienda maeneo ya mabonde unaona nyumba ipo juu, bonde lipo chini, lakini linazidi kula udongo kila siku mpaka nyumba inaweza kaanza kaanguka na hatimaye ukakosa ile investment ambayo umefanya kwenye nyumba. Utaona invest milioni 100, milioni 150, milioni 5, lakini ikapotea kwa sababu ya kutokusikiliza ushauri wa wataalamu.
Unashauri nini hasa wale watu ambao hawapendi kusikiliza ushauri wa wataalamu?
Hawa watu sio kama hawapendi kusikiliza watu wa wataalamu, ila watu ambao wanapenda vya bei nafuu. Kwamba mtu anataka kununua eneo la milioni 1, milioni 2, anaonyesha eneo la bonde kwa sababu malengo yake ni kununua eneo. Anaona bora akae mjini anunue eneo la bonde na sio kwenda nje ya mji ambapo anaweza kupata eneo kwa bei ile ile nzuri ile ya milioni 1, lakini akataka milioni 1 kukaa Kimara kwenye bonde na sio kwenda kukaa labda niseme nje ya mji, ila anataka ndani ya mji tu, na ina cost kwamba unakuta unapoteza pesa, unapoteza, huna hela, unatumia hela ndogo, ila unapoteza vyote. Kwa hivyo ushauri wangu kwamba tunatakiwa tuwahusishe wataalamu kwenye manunuzi ya maeneo. Tusijichukulie vitu personal sana. Lazima tufuate taratibu katika kila jambo kabla hatujafanya eneo.
Baada ya kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya ardhi, Dada na Kitaa, pia tulizungumza na watu wanaoishi maeneo ya bondeni na wao walikuwa na haya ya kusema. Wakati unahamia, wakati unanunua kiwanja hiki, hilo bonde lilikuwaje?
Ile bonde lilikuwa kamto kadogo tu, yani unaweza ukatambuka tu hivi ukaenda nani. Ilikuwa sio kama hivi, hapana. Ilikuwa kama hivi unatoka hapa mpaka hapo unavuka unaenda ng'ambo ya pili.
Ni madhara gani hasa ambayo mnayapata?
Sisi madhara sasa hivi tunayoyapata linalotuponza ni hili hapa. Sisi lingetoka hili maji yangeenda vizuri.
Kwa hiyo licha ya hilo, mbali na hilo ambalo umenionyesha hilo limti, ni kitu gani kingine ambacho labda kinawaathiri nyie wakazi wa hapa? Mvua zikinyesha hivi labda.
Maji si yanatoka? Yanatoka.
Yanatoka yanaingia kwenye makazi yenu.
Hapana, yanafikia sehemu hizo tu yanarudi. Lakini kitu kinachotukera sana sisi ni hayo hapo hayo. Yangekuwa sio hayo maji yangeenda kama unavyoona.
Je, mshawahi kupata elimu ya kuhusu kujenga kwenye mabonde? Elimu yoyote kuhusu kujenga kwenye mabonde?
Wakati tulipokuwa tunanunua babangu, wakati tulikuwa tunanunua haikuwa hivyo. Nakwambia tu wakati tunanunua hapa palikuwa yani unatambuka hivi unaenda ng'ambo ya pili. Umeona? Hatukujua kama kuna mambo hayo. Tusingeingia. Aliyotuuzia hayupo, kashakufa.
Kabla hujanunua eneo ulifuata, yani ulienda kwa nani? Yani ulienda halmashauri au ulienda wapi?
Mimi aliniuzia, tukafika kwa mjumbe, tukatiliana sahihi, basi.
Je,
Pale wameshindwa kulirasimisha kwa sababu haijafika nani uwezo wa kupima, halina square mita mraba.
mtu ambaye kisharasimishwa, si ndio? Maana yake anatambulika kisheria. Kwa hivyo maana yake anaweza akasaidiwa kisheria pia. Kwamba anaweza akamsaidia kuboresha eneo lake serikali kama serikali endapo itagusa, itakuwa imegusa wengi labda. Nikimkuta mtu mmoja sijajua utaratibu wa serikali, lakini inawezekana anaweza akafidiwa. Lakini mtu ambaye hajarasimishwa Na ni vizuri mtu kama mtu anayo yupo kwenye hazard ile kama hizi awe na property insurance ya nyumba yake, maana yake atajengewa na vitu vingine. Lakini kwa mtu ambaye imebomoka tu nyumba yake moja, mara nyingi sana inakuwa ni personal matter, inabidi mtu aingie mfukoni. Lakini urasimishaji unasaidia kwenye kuprotect ile property ya yule mtu.
Mshawahi kupata labda malalamiko yoyote kutoka kwa watu ambao labda mmeshawarasimisha?
Watu warasimisha wote wapo salama. Tunashukuru Mungu kwamba ila ambao hatujawarasimisha wanalaumu kwani hatuwarasimishi, lakini ni kwa sababu wapo katika sehemu hatarishi.
Mpaka sasa hivi nimepata madhara pale, nyumba yangu imeharibika, imebomoka, ilikuwa nyumba kubwa imebomoka, mpaka sasa hivi imebakia chumba kimoja. Sina malengo kwa sababu uwezo tena wa kuendelea kutafuta sehemu ambayo nyingine iko juu sina. Hapo hapo nilipo ndo najibaza baza hapo, nitafute maisha yangu mpaka siku kifo kinaponiita nife basi. Sina jinsi nyingine. Kama ningekuwa na uwezo mwingine ningetafuta sehemu nyingine kavu ningeenda kujenga. Lakini pale nilipofikia ndo mwisho wangu. Zamani nilikuwa nafanya kazi, sasa hivi sina kazi.
Unashauri nini serikali?
Serikali sina kushauri zaidi ya kutusaidia sisi waathirika wa mabondeni.
Wakati unajenga hiyo eneo lako ulihisi kitakuja kutokea?
Kulikuwa hakuna hivyo, kulikuwa hamna mto. Huu mto umekuja baada ya sisi kujenga. Tulikuwa hamna mto kabisa, kilikuwa kimfereji tu kidogo dogo. Wanunue kwa sababu eneo lenyewe liko dogo mjini, watu wanataka kukaa mjini. Kwa hiyo endelee kununua hapa, kama unaona kuna asali kikukuta hapo, basi hakuna jinsi. Lakini ukisema utoke hapo uende ukajenge kibao wakati wewe kazi zako ziko mjini huko, inakuwa ngumu.
Subscribe MCL Digital.